Walikuwa wanaongea kwa namna, wanamwambia waziri wa fedha machoni pake, wanasema usipofanya hili tunashika shilingi yako, manake tunakwenda kukwamisha bajeti hii. Lakini nikaangalia wanavyozungumza, ni kwa sababu wana uhuru wa kuzungumza, kwa sababu wako kwenye serikali ambayo iko huru na wanatimiza majukumu yao ili watu wao waweze kuona faida ya kuwa na wabunge wao. Sasa nikarudi kanisani, nikaangalia kanisa linaendeshwaje, kanisa ni nini na Yesu anasemaje. Ndipo nikapata neno linalosema nguvu ya uhuru ndani ya Kristo, the power of freedom in Christ. When we are speaking about the freedom
Tunapozungumzia uhuru
in a biblical term, tunamaanisha nini?
katika namna ya kibiblia,
Ndicho nataka uangalie. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani anatambulisha mambo, anajaribu kuzungumza, na hii ndo nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 18. Luka sura ya 4 na mstari ule wa 18. Nataka msomaji wangu anisomee nini Yesu alichokisema akiwa duniani au alipokuja duniani. Naomba msomaji unisomee kitabu cha Luka ile 4:18.
Nitasoma. Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Hallelujah.
na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa.
This is the meaning of the freedom.
Hii ndiyo tafsiri ya uhuru.
Yesu anatambulisha wanafunzi wake, anawaambia nimekuja ili kuwafungua waliofungwa. Maana yake nini? Yesu alipojitambulisha mwenyewe kama Mesia alisema nimekuja duniani kutangaza uhuru. Wewe siku ulipopokea Yesu Kristo alipoingia kwenye maisha yako, saa ile ulipata uhuru, sio wa bendera, sio uhuru huu ambao dunia inaonyesha, yaani uhuru uliotangaziwa wewe. Dhambi haina nguvu kwako, sema amina. Mauti haina nguvu kwako, sema amina. Shetani ana nguvu kwako, sema amina. Wewe unao uhuru, na ndio maana Yesu akasema nimekuja kuwafanya vipofu wapate kuona, nimewafanya hawa watu waliofungwa, ninawatangazia uhuru wao. Na ndio maana wewe ni mtu usiyekuwa wa kawaida. Ninashangaa sana kuona warokole wengi hawajui nafasi ya waliopewa ya kutumia uhuru wao. Ngoja nikwambie, when you are free, you can do whatever you want to do.
Ukiwa huru unaweza kufanya chochote unacho,
But only that you cannot break the law.
lakini tu huwezi kuvunja sheria.
So when we are talking about the freedom of Jesus,
Kwa hiyo tunapozungumzia uhuru,
when Jesus said the Spirit of the living God is upon me,
Yesu aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu,
and when he was going back to the Father, he said, the same power I have given you.
na alipokuwa akirudi kwa Baba alisema ya kwamba nguvu ile ile nimewapatia nyie.
Hiyo nguvu iko ndani yako wewe. Hiyo nguvu iko ndani yangu mimi. Hiyo nguvu iko kwenye maisha yako. Oh, hujanielewa bado. Let me tell you something.
Ngoja nikueleze kitu.
Yesu alifanya kazi ya kuwaweka huru wale wote waliohitaji kuwa huru. Kila aliyehitaji kuwa na uhuru, Yesu alikuwa tayari kumweka huru. Kila aliyetamani kuwa huru, Yesu alimweka awe huru. Na ndio maana unapokwenda kwenye nchi yoyote, kwa hali ya kawaida hautakuwa huru kama ulivyo kwenye nchi yako. Na hii kwa sababu gani? Kuna bylaws that try to bound you.
Kuna sheria ndogo ndogo ambazo zinaweza kukufunga ukiwa
Thou you have the passport.
hata kama unayo passport,
Thou they seal you, they give you the visa to enter in that country.
hata kama unayo visa ya kuwepo katika nchi hiyo,
But you still not have much freedom as you are in your own country.
lakini bado huna uhuru wa kutosha kama ukilinganisha na ukiwa katika nchi yako.
So in the kingdom of God,
Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu,
we are the children of the kingdom.
sisi ni watoto wa ufalme
And we have been given the power of freedom.
na tumepewa nguvu ya uhuru.
And how are we operating in the kingdom as the children of the kingdom?
Na tunapaswa kufanyeje tunapokuwa kama watoto ndani ya ufalme?
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
I was trying to following the late Dr. Monroe.
Nilikuwa najaribu kumfuatilia hayati Dr. Myles Munroe.
This man was teaching about the kingdom of God.
Huyu alikuwa akifundisha kuhusu ufalme wa Mungu.
And he says something that was very special to me.
Na alisema kitu ambacho kilikuwa maalum sana kwangu.
Anasema ukienda kule kwa malikia wa Uingereza, wale watoto wote wa malikia walikuwa wanafundishwa kuwa na akili ya kuishi kifalme. Hata shule zao mindset wanatengenezwa ili waishi kifalme. Kwa hiyo akikuwa anaitwa mwana wa mfalme. Akifanya kazi mahala popote anatritiwa, yani anapewa huduma kama mtoto wa mwana wa mfalme. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo yule mtoto anavyokuwa si anavyokuwa, sio kama wewe unavyokuwa Mwanjelwa, sio kama Joktan anavyokulia kule Kasengezi kule Kigoma, sio kama unavyokulia kule Uchangani Kibosho cha, yani akili ya mtoto wa kifalme. Hata mfano leo mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kupelekwa tu kutembea tembea kukaa na watu ambao hawaeleweki. Yani yule mtoto anavyofundishwa, anavyokuwa, mfano kama mtoto wa Rais Samia saizi angekuwa sekondari, alikuwa anapelekwa kwenye shule ya watoto wenye uelewa ambao ni watu, baba zao wana nafasi. Ataletwa kusoma nani? Atapelekwa kusoma airport, shule ya msingi. Nauliza, atapelekwa airport? Sasa hii ndo sasa hata vyuo vikuu wanavyoenda, wanatafuta vyuo vikuu vinavyoendana na level. Hivyo na wewe ukiwa kwenye ufalme wa Mungu, akili yako, kichwa chako lazima kibadilike. Na ndicho ile Mazarura alisema, mtakuwa vichwa na wala si mkia. Lakini kichwa chako kama hakiko vizuri, huwezi kubenefit yale ambayo yamewekwa kwenye ufalme kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana ukiambiwa kitu unaweza ukakiona cha kawaida, ukitamkiwa kitu unaweza ukaona cha kawaida. Hasa hapa tunavyosema hivi, Kristo alipokuja anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Maana yake Kristo akileta uhai wake, maisha yake, damu yake kwenye maisha yako, unabadilishwa, unakuwa mtu tofauti. Na ndio maana Yohana alitamka yule mama afunguliwe tumbo lake ajifungue. Saa hiyo hiyo madaktari wameandaa visu ili wafanye operation, lakini kwa neno la mtu wa Mungu operation haikufanyika na mtoto amezaliwa. Hiyo ndio ufalme unavyofanya kazi. Hujanielewa bado? Nasema hivi ndivyo ufalme unavyofanya kazi. Kwa hiyo kwenye ufalme lazima wale wanaokuwepo kwenye ufalme maisha yao lazima waishi kifalme, akili zao lazima wawaze kifalme, wanavyosema lazima waseme kifalme, kwa sababu baba yao ni mfalme wa wafalme na anajua namna ya kuwafundisha watoto wake katika namna ya kifalme. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alibadilisha vitu mpaka system ya Warumi. Wale watawala wa Kiroma walivyokuwa wanamuona wakasema, huyu jamaa hatumii risasi, Vitu, lakini maneno yake yanatushangaza, maneno yake yanatuchanganya akili, na watu walimfuata wengi na watu walimponywa wengi. Leo nataka nikwambie, leo hapa unalo neno la kumponya jirani yako. Oh, hujanielewa bado. Unalo neno la kumuinua ndugu yako aliyoko chini. Unalo neno la kuleta mabadiliko kwenye biashara za watu, kwa sababu wewe uko kwenye ufalme unaofanya kazi pasipo nguvu ya kupigana wala risasi, lakini ukitamka neno kutoka kwenye kinywa chako lazima mabadiliko yatatokea. Hoja nikuonyeshe kitu hapa. Yohana 8:36. Nimesema Yesu alipokuja wale wote waliotaka uhuru aliwapa uhuru wao. Yohana 8:36. What is the Bible say?
Yohana 8:36. Biblia inasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Basi mwana, this is the kingdom of God.
Huu ndio ufalme wa Mungu.
The kingdom of God is moving with the will and truth of God.
Ufalme wa Mungu unatembea katika mapenzi na kweli ya Mungu.
Those people who the Son set them free,
Wale ambao mwana amewaweka huru
they shall be free indeed.
Wanakuwa huru kweli kweli.
Tatizo kubwa ambalo linatokea leo kanisani, haya maneno watu hawayaamini. Yaani watu wanasoma neno, lakini kiwango cha imani cha kuiamini neno kwenye ufalme huu tumetofautiana. Na hii ndio changamoto kubwa ambayo watu hawapati matokeo. The Bible says when the Son set you free,
Biblia inasema mwana akikuweka
you will be free indeed.
Utakuwa huru kweli kweli.
Maana yake tunakuwa huru wapi? Tunakuwa huru kwenye mambo gani? Yaani kuna maeneo ambayo mwanadamu anaamini kwamba yuko huru, lakini kuna maeneo haamini kwamba kuna uhuru. Nini maana ya uhuru ndani ya Kristo? Namba moja ni kutufanya tutembee katika mahusiano na Mungu, to walk in a relationship with God. Tukiwa huru, tunajua namna ya kutembea, tunajua namna ya kusemezana naye, tunajua namna ya kupeleka hoja zetu. Juzi nilikuwa na shida bungeni. Nilipofika pale bungeni, huwezi kuingia bila, yani jina lako linapelekwa leo. Jina lako likipelekwa leo, kesho linasomwa. Sasa bahati nzuri nimefika pale, watu wengi ninawafahamu, wananifahamu. Askofu umekuja? Nikasema nimekuja. Lakini nilikuwa sina uhuru wa kuingia. Wanakuambia vua mkanda, wanakuambia ukifika pale mlangoni vua viatu, vua miwani, unavua kila, yani ili upite pale, kwa sababu nakaguliwa na mashine. Mama Shango, unanisikiliza? Unasikiliza vizuri? Unanielewa vizuri? Lakini kuna tofauti tulipoingia. Mimi nilikuwa wa mwisho kuingia, nikakuta jina langu liko pale, lakini kumbe halijaandikwa, na mimi nikawa mpole. Kuingia ndani ya bunge niliingia wa kwanza, wote walinifuata tena nyuma. Sema amina. Mimi nikachukuliwa special, napelekwa, wote msubiri hapa, askofu ingia. Hiyo ina maana gani? Maombi ya watoto wenye ufalme hayapangagi foleni na watu. Sema amina. Hata ukiwa wa mwisho utakuwa wa kwanza. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo nimeshangaa pale nachangamkiwa ulichobeba. Mahala popote unapokuwa lazima ujue ulichobeba. Oh my God, nilipoingia mle ndani nimetoka, nimesikiliza, nimetoka, nimesikia, nimetoka, nimetoka tu, nimetoka nje, nikaanza kudaka. Askofu niachie baraka, mawaziri niachie baraka, niachie baraka. Nimeingia, wengine wamenifuata, mwingine nimekaa naye tu hapa, anasema Askofu, hebu naomba namba yako. Nikasema unanifahamu? Akasema wewe ninafahamu ni askofu, kwa sababu alisikia kwamba mimi ni nani? Ni askofu. Kwa hiyo anataka namba yangu. Na jana amenipigia akasema, ulipokuwa pale nilijua siwezi kuinuka, mimi nafanya kazi, lakini nataka mtu akunishika mkono. Nikajua Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, waliomateka niwatangazie uhuru wao. Wewe umebeba nafasi, umebeba nafasi, umebeba nafasi, umebeba nafasi. Tatizo mnajilinganisha na watu wengine huko duniani. Unataka ujilinganishe na watu. Wewe uko chuo binti, umeokoka. Umeokoka. Uko chuoni umeokoka. Alafu unajiweka mtu wa kawaida. Kwanza toka darasa la kwanza mpaka umefika chuo, umevuka vikwazo vingapi? Umebeba nini? Alafu uko kanisani. Inatakiwa ujue mahali pale chuoni ulipo, wewe si mtu wa kawaida. Ukiona watu wanapata sapu, unawaambia njoo hapa, ninayo mafuta ya kufuta sapu zako zote. Sema amina. Mukishikana mikono mnasema Bwana, tuko hapa kama chumvi na kama taa na kama nuru. Tumeshikana mikono. Huyu tunatangaza kuanzia leo, roho ya kufeli iwe nje ya geti, roho ya kufanikiwa ije ndani. Akipanga kuwakamata kwenye mtihani wake, anasema maana lazima nisimamie ukweli. Alafu siku hiyo profesa anakwenda kutunga somo, anakwenda kutunga swali. Profesa amekaa anajikunja kwenye swali hilo, anatunga, anasema leo nimewakamata. Akikuta kule anakuta Roho Mtakatifu alishaileta hilo swali la profesa aliyokoma nalo, na anakuta wote mmepata 100. Mpaka na yeye anashangaa kwamba imekuwaje? Kwa sababu neema ya Mungu iko ndani yako. Ile roho iliyokuwa ndani ya Yusufu inakuwa ndani yako. Ile roho iliyokuwa ndani ya Nehemia inakuwa ndani yako. Ile roho iliyokuwa ndani ya Esther inakuwa ndani yako. Ile roho iliyokuwa ndani ya Danieli inakuwa ndani yako. Ile roho iliyokuwa ndani ya Ezra inakuwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hebu tutafakari kidogo uhuru. Tuangalie mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Joshua anaitwa Rahabu. Alikuwa yuko huru. Kwenye ile sura ya pili ya kitabu cha Joshua ni mwanamke anayejulikana kama mwanamke kahaba. Lakini alipata neema ya kupiga stori na watoto wa Mungu. Akakutana na wapelelezi, watu ambao Mungu amewatoa kwenye nchi ya Misri. Mungu amewatoa kwenye utumwa, watu waliovuka bahari ya Shamu. Yule mwanamke akakutana na watu waliovuka bahari ya Shamu. Si ndivyo ilivyokuwa watumishi wa Mungu? Wakamwambia habari yote. Akasema mji huu au nchi hii ya Yeriko Mungu ameshaiweka mikononi mwenu, kwa sababu mioyo ya watu inayeyuka, inatetemeka mbele zenu, kwa sababu tumesikia mambo yote ambayo Mungu aliwatendea. Taifa hili linaelewa, watu wanaelewa nini maana ya kuwa na uhuru. Ni kutembea kwenye mahusiano na Mungu. Namba mbili ni nafasi ya namba mbili ni kuto kuishi chini ya utumwa au vifungo vya kishetani. Maana yake shetani asikupe viwango vya chini. Leo kataa viwango vya chini vya imani. Kataa kuishi kama mtumwa kwenye ufalme huu. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Ninaposema kukataa viwango vya chini vina maana gani? Maana yake kwenye ufalme huu Mungu alivyotuita, Mungu alivyokuita wewe, amekutoa mbali sana na anataka uishi kama mwana wa mfalme. Lazima uwe na viwango vya kifalme. Ndio maana mahala popote napokwenda, haijalishi mimi ni mtu wa namna gani, Nikiingia nikitambua nafasi yangu, na Mungu anakupa upendeleo kwa watu. Kuna watu kwenye maisha yao. Nilikuta mama moja kule Njombe, ni mama mwombaji tu, mwombaji tu. Yule mama alimaintain viwango, anafuta kansa za watu, wamemjengea nyumba za kifahari. Kama unakwenda kanisa letu la Calvary pale kwa mama Bazolo, unapita majumba hapa. Mama ni mwombaji, amejengewa majumba ya kifahari na watu waliowainua. Amewaombea watu, amewafanya watu watoke kwenye vifungo. Hivi wewe unataka kuniambia kwamba umeumbiwa kuishi maisha magumu, kuishi maisha viwango vya chini? Nataka ujiambie moyoni mwako kwamba nakataa kuishi kwenye utumwa, nakataa kuishi kwenye viwango vya chini, nakataa kuishi kwenye viwango hivi ambavyo watu wananiambia. Hata kama miungu imesimama, hiyo miungu haikuhusu wewe. Miungu inamhusu miungu hiyo na watu wake, sio wewe. Sio wewe. Sio wewe. Hujanielewa bado? Nasema sio wewe na uzao wako, sio wewe na kizazi chako. Siwezi kukubali wanangu wakina Ima na Messi kwamba wataishi maisha viwango vya. Mimi ni mchungaji, mimi kwa hao watoto naangalia viongozi watakao kuwa wakubwa wa nchi hii. Na wewe lazima juu ya watoto wako, juu ya familia yako ijayo, angalia watu walioinuliwa, waliotembea na Yesu, waliheshimika duniani kote. Wakina Paulo, wakina Barnaba waliheshimika. Nani aliwadharau? Nani aliwadharau? Nani alimdharau Yohana mwana wa ngurumo? Walipojaribu kumkata mikono, kesho wanakuta mikono imeota. Petro alikuwa anapiga injili mpaka Yesu akasema, wewe Petro, hautaitwa tu Petro, wewe utaitwa Kefa, yani jiwe. Na akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitaishinda. Alimwangalia Petro, alikuwa jamaa ambaye alikuwa ajali, alikuwa tishiki na chochote. Lazima uvae roho ya ujasiri. Wewe una uhuru, wewe ndio jeshi la Bwana hapa duniani, wewe ndio wa kuwaweka watu huru hapa duniani. Unanielewa ninachosema? Jua thamani uliyobeba. Na ndio maana mahala popote napokwenda, wewe hujawahi kutembea na mimi. Mungu angekusaidia ukatembea na mimi napokwenda kwa viongozi wakubwa. Kwanza suti niliyovaa ilikuwa kali. Sema amina. Sema amina. Piga suti kali. Unatembea kama mwana wa mfalme. Sema amina. Unajua nilipofika natembea pale bungeni, hata usemi wangu si huu usemi mliouzoea. Kule si wasemi, kule ninawainua. Sema amina. Kule ninawainua. Watu wanajiuliza hili kanisa la huyu bwana likoje? Lakini wangejua kina Joktan ni wasumbufu muda. Sema amina. Sema amina. Mtu aliye na uhuru anatambua uhuru wake, hawezi kunyang'anywa wala kunyanyaswa. Na ndio maana usikubali watu, shetani akakunyanyasa kwenye maombi, asikunyanyase kwenye hatima yako, asikunyanyase kwenye vitu vyako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wewe unatembeaje? Unasemaje? Unajua wafungwa hata akiwa na kuomba hela, mmeshakutana nao? Jamani, simeshakutana na wale wafungwa? Wanafanyaje? Wangapi wameshawahi kuomba hela na wafungwa? Yaani anakwambia jamani, kamia hapo. Kamia hapo, hata asemi kwamba Bwana akufuate kwamba Bwana mimi anakufuata, yaani anakuambia kwa mbali. Na ndio tuna Wakristo wanaosema kwa mbali kwa Yesu, naomba kamia hapo. Huwezi kupata hiyo. Huwezi kupata hayo mafanikio. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hebu nisogeze, sogeza tu huko nyuma kidogo. How do you know that you are free in Christ? Wagalatia 5. Wagalatia 5:1, soma haraka. Wagalatia 5:1, soma haraka. Jamani,
Galatia 5:1 Biblia inasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Ndiyo. Ndiyo. Katika ungwana huo Kristo amefanyaje?
Alituandika huru.
Alituandika huru.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Simameni, msinaswe tena. Wote walioko ndani ya Kristo ni wangwana. Sema amina. Yaani ukisema nao, Mungu akishasema wanajua Mungu amesema. Hawawezi kunaswa tena na mambo ya zamani. Hawawezi kunaswa tena na vifungo vya zamani. Hawawezi kunaswa tena kwenye vitu ambavyo ni vidogo, kwamba unalia Mungu hujanipa, Mungu hujanipa. Unajua Mungu kwenye ufalme kuna moja, unajua button, unajua kubonyeza button. Unataka chakula, unajua hapa panabonyezwa chakula. Unataka fedha, unajua hapa panabonyezwa fedha. Unajua hauna. Wewe umenielewa mwanangu, umenielewa mwanangu, sema amina. Kijana wangu amenielewa, sema amina. Ila dokta hajaelewa. Huwezi kunaswa kwenye mambo ya zamani. Huwezi kunaswa kwenye vitu hivyo. Unajua kabisa kwamba mimi sehemu yangu ni nini. Kwa hiyo tunapokuwa kwa Mungu, ili niweze kujua, oh my God, unawezaje kutambua kwamba uko huru? Kwa sababu mambo ya kale hayanikamati. Jambo lingine, Warumi 6:7, Warumi 6:7, soma Warumi 6:7.
Warumi 6:7 Biblia inasema,
Ndio.
kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tumwamini ya kuwa tunaishi pamoja naye.
Ndio. Bwana asifiwe. Kama tunajua Kristo aliifia dhambi, maanake dhambi haina nguvu juu yako. Dhambi haina nguvu juu yangu. Vitu vidogo vidogo. Na ndio maana lazima ujue sana anapozungumza mchungaji wako, ujue. Na sisi kama tunajua Kristo alikufa, na sisi tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Umenielewa? Manake niko huru kutoka kwenye dhambi, niko huru kutoka kwenye mauti, niko huru kutoka kwenye vifungo vya kishetani. Ndio maana ndani yako iko nguvu, unaweza ukatamka mambo yakatokea. Sema amina. Sema amina. Unajua kwa nini unajua nini Mama Sha? Kwa nini tumebaki na Mungu wa wakina Rwaka wa zamani? Ni kwa sababu tunajua wakina Rwaka wa zamani walikufa na Yesu, lakini wakafufuka na Yesu na miujiza ilikuwa inatokea. Kwa nini leo tunamsema Moses Kulola? Kwa nini tunamsema Moses Kulola? Juzi nilikuwa na Glory Maboya, akaniambia, kaka yangu mchungaji, nimeamini kwamba Mungu anafanya kazi. Nikasema hebu nipe umbea. Akaniambia juzi nimeletewa mtu mafigo yalikuwa yameharibika, amewekewa ile katheta, zinaitwa katheta, zile mirija ya kupitisha mkojo. Yaani hali ni mbaya, yuko star. Alafu Glory akasema, Mungu kama unaishi na neno lako kama li hai, nataka nilitume neno lifanye kazi sahihi. Wakati alipoanza, Baba, kwa jina la Yesu uliye muumbaji, ile katheta ikafyatuka, alafu damu zikaanza kububujika. Usiseme amina, subiri kwanza nimalize story ili ujue tunakwenda wapi. Sema amina. Sasa kilichotokea, ile katheta imefumuka, damu inatoka, madaktari wakakimbia, wakasema hali ni mbaya. Wanaangalia sukari, wanakuta sukari imerudi nomo. Wakatoa miwani zao, wakaanza kuangalia, wanacheki mafigo, mafigo yote yamerudi nomo. Ile damu iliyokuwa inatoka ilikuwa ni damu ya Yesu imesafisha yale mafigo. Yaani yule mama saa ile ile, madaktari wakasema, bwana, hebu tupigeni huyo dada tuongee naye. Saa hii nataka na sisi atuongoze kwa Yesu. Yule mama aliokoka saa ile ile. Madaktari bingwa walishangaa saa ile ile. Na hiyo ndo natamani itokee hapa. Katheta ya moto ifumuke, Uponyaji utokee ndani yake sasa. Kama unasikia sema amina. Hiyo imani iko humu ndani? Nauliza, hiyo imani iko humu ndani? Kila siku naenda kupimwa na daktari. Kila siku napimwa na daktari. Vidonge umemeza mpaka umechoka. Roho wa Bwana yuko mahali hapa juu yako. Na Roho wa Bwana yuko juu yako saa hii. Lile unalokwenda kulitamka linakwenda kutokea. Unajua, imefika mahali tumepoteza identity. Tumepoteza ile utambulisho wetu kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana mambo hayatokei. Ndio maana tunahangaika na mambo. Leo tunataka tutangazie wote waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Wangapi wanaliamini hili? Wangapi wana wagonjwa? Wangapi wana wagonjwa? Wangapi wana wagonjwa? Kila siku unashinda hospitali. Yote yatendeka, amini, amini. Umesikia lugha niliyosema? Amini. Yo. Amini. Amini. Nimesema tafuta mtu. Kama uwezi ukae hapo hapo. Amini. Baba. Baba. Kila mtu amempata mtu. Bua ajabu na rehema. Akwambie vitu vinavyofanyika, anachotaka Mungu afanye, na usije ukaficha kitu ambacho kinakusumbua, kwa sababu Mungu anataka kwenda kufanya majibu kwenye maisha yako. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu na rehema za daima, ni dawa yake je. Imbeni sifa Yesu pekee jina. Katika maombi tunavyokwenda kufanya, unamwacha kwanza akuombee mpaka amalize, ndipo na wewe unamuombea. Usiombe na yeye anaomba, unaomba mpaka amalize. Nifuatishe maneno haya. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena kwa nguvu, Roho Mtakatifu. Leo ni siku yako juu ya maisha yetu. Wewe uliyekuwa juu ya Yesu ukatamka uhuru wa wanadamu kupitia Yesu, uko mahali hapa sasa. Siku ya leo Mungu, siku ya leo Yesu, kila mzigo na kila kizuizi kinakwenda kuondoka. Nipe neema, nipe mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu, ili ninachokwenda kusema Roho Mtakatifu useme kupitia kinywa changu, na jambo lolote ambalo limekuwa mzigo, ambalo limekuwa mateso, limekuwa changamoto kwenye maisha ya mtu huyu na ndani ya kanisa, linakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ruhusu Roho wako Aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu akaachilia hiyo nguvu, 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 akaachilia hiyo nguvu ndani yako. Ayaanza kumwombea karaboshan katika jina la Yesu. Karaboshandaraba indaramana sakana boboshata yandaraba. Mshike mikono miwili, mtazamane, shike mkono, mtazamane. Anza kumwombea, alafu